Yes, habari gani mpenzi mtazamaji wetu hii ya YouTube ya 5 Yetu Media, naam kabisa usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Tuna story mbalimbali kemkem ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na lile ambalo na trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa kwenye mtandao X, Facebook, Instagram, Twitter zamani ambao nimekutajia sasa hivi ni X. Huko kuna story kubwa kuhusiana na mtangazaji wa kipindi cha Wasafi FM, mtangazaji wa Wasafi Media, Dida Shaibu ambaye amekwisha kufariki dunia siku ya jana. Taarifa mbalimbali zinazoendelea majira haya ni kuhusiana na hali ya watu kuweza kufika msibani na ratiba imeshakwisha kutolewa namna gani ya kuweza kufika msibani. Sasa pamoja na hao mengine mengi ambayo tumekusanyia hapa, pamoja na mambo ambayo yameibuka huko msibani, simanzi kubwa ikizidi kutawala, watu wengi wakizidi kushtushwa na msiba huu. Tumeshuhudia usiku tu huo huo watu wengi waliweza kufika nyumbani kwa Dida, wakaelekezwa mpaka kwa mama yake mzazi ambaye pia ni marehemu. Huko ndipo msiba ulipokuwepo. Pamoja na hayo watu kuweza kufika huko msibani, simanzi imezidi kutawala. CEO wa Wasafi Media Diamond, bwana Diamond Platnumz ameweza kufika hapo, na tukishuhudia ameweza kufika tu ndipo simanzi na vilio vilipozidi kuongezeka, na Diamond mwenyewe alishindwa kuweza kujizuia. Mpenzi mtazamaji wa 5 Yetu Media, tuko hapa msibani kuletea update mbalimbali kuhusiana na tukio hili kubwa ambalo limeenda kushtua mioyo ya watu mbalimbali. Nifa out Nifa ambaye ni mwanadada huyu ameweza kufunguka kwenye mtandao wake wa Instagram akieleza wale wote ambao amekwisha kuwakosea waweze kumsamehe. Hayo ni pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa kuliko pia ni kuhusiana na jambo jingine kubwa ambalo linagonga kwenye headline mbalimbali za kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kufuatia kifo hiki. Moja ya vitu vingine ni kwamba watangazaji wa kipindi hicho hicho cha Wasafi Media, Wasafi FM cha Mashamshamu, hapa namzungumzia Juma Lokole, wameshindwa kujizuia kutokana na vilio ambavyo wanaendelea navyo muda huu. Pamoja na haya na mengine mengi ambayo yanaendelea, sisi tumezidi kupenyezea kwa habari kemkem za uhakika ili uweze kupata habari zilizo bora kabisa. Sasa unaambiwa kwamba Dida Shaibu ni moja kati ya watangazaji waliofanya vyema katika digital platform mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapa ninazungumzia vipi? Hapa ninazungumzia uwezo wao waliofanya kwenye hatua mbalimbali katika kutangaza kipindi ambacho kilipendwa zaidi na watu katika mtaa. Sasa hivi tutaona pengo kubwa baada ya yeye kuweza kuondoka, lakini tukumbuke kwamba kuna wengi wanapikwa na wengi wameiva kwa ajili ya kuchukua nafasi. Ina lillahi la Juni. Hayo ni maneno ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoposti kupitia mtandao wake wa Instagram akiwa pole Wasafi Media. Pamoja na hayo na mengine mengi ambayo yanaendelea ni kwamba baada tu ya siku hii ya leo tutashuhudia Wasafi ndani ya wiki kadhaa wataweza kutangaza mrithi wa Dida. Basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Endelea kuwa pamoja nasi kwenye kurasa zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kusubscribe, kulike pamoja na comment. Bye tena mpaka wakati mwingine.